Saratani za watoto si hukumu ya kifo. Niseme tena, ugunduzi wa mapema, na nisisitize kwamba ewe mwanajamii, mzazi, mlezi, hakikisha mara unapo dalili ni vizuri mtoto mchukue umpeleke kwenye kituo cha afya ili aweze kufanyia uchunguzi. Matibabu sahihi ya haraka yanaweza kuongeza nafasi ya mtoto kupona saratani. Wapo watoto wengi tumeshuhudia waliotibiwa, waliogundulika kuwa na saratani wakatibiwa na wanaendelea na maisha yao kawaida, wanasoma, wanacheza na wanaendelea kufanikisha ili waweze kutimiza ndoto zao. Ushuhuda wa watoto waliopona ni tumaini kubwa kwa familia nyingi kuwa saratani inatibika. Nitoe tena wito, ewe mzazi, ewe mlezi, mpeleke mtoto hospitalini mapema mara uonapo dalili hizi. Labda niseme na jamii kwa ujumla, kuna baadhi ya mambo nimeyataja, lakini katika kupambana na saratani za watoto, hili ni jukumu la pamoja, jukumu la wazazi, jukumu la walezi, jukumu la familia, jukumu la walimu. Unaweza ukajiuliza kwa nini nawataja walimu, kwa sababu walimu wako na watoto wetu huko mashuleni katika muda wapo katika kipindi chao cha masomo, lakini hata jamii kwa ujumla kuhakikisha tunafanya yafuatayo. Nimezitaja zile dalili hapo awali. Dalili hizi ni muhimu zikatambuliwa mapema. Wazazi kufika na kutafuta huduma za afya kwa haraka pamoja na uchunguzi. Na ikiwa mwanajamii uko na mtoto au amepata mtoto aliyegundulika na saratani, basi tuwatie moyo, tuwashike mkono kama familia, kama ndugu, kuhakikisha kwamba huyo mtoto anapata matibabu sahihi na anaweza kupona. Lakini pia tupinge unyanyapaa kwa watoto ambao wamegundulika na saratani na wanaendelea na matibabu katika jamii zetu, kwa sababu tunatambua baadhi ya saratani zinaweza kuleta pia athari, labda jicho kutolewa au hata mkono au mguu kukatwa. Lakini katika kuwatia moyo na kuwasaidia watoto wetu kuendelea kupata matibabu sahihi, wakigundua mapema saratani, wapate matibabu sahihi kwa haraka, tunaweza kuokoa watoto wengi wasiathirike na saratani katika nchi yetu.